Wapenzi wa mapishi, kwa mara nyingine karibuni sana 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 jikoni kwangu, ambapo leo jikoni kwa jikonajane tunatengeneza maharage ya curry. Maharage haya asili yake ni nchini India, ambayo yanapikwa na viungo tofauti kama curry powder, maji ya limao, majani ya giligilani na viungo vingine tofauti. Karibuni sana. Kwa hiyo katika kuandaa maharage yetu, nitaanza kwa kuandaa viungo kama nyanya, kitunguu, majani ya giligilani na maji ya limao. Nitakatakata. Kwa hiyo kama mnavyoona, nyanya nitakatakata vipande vidogo vidogo vya mraba. Vile vile unaweza kukatakata nyanya kutokana na mazoea yako, unapenda kukata za aina gani. Unaweza vile vile ukakwangua kwenye grater au ukakatakata vipande vikubwa vikubwa vyovyote ambavyo unapendezwa navyo. Na kitunguu pia na chenyewe nitakata vipande vidogo dogo vya mraba vinavyoendana na vipande vya nyanya kama hivi. Kwa hiyo majani ya korianda kama mnavyoona yenyewe nitachambua, nitoe mashina, alafu ndio niyakatekate kama hivi. Kwa hiyo kutengeneza maharage yetu tunahitaji kitunguu kimoja kikubwa ambacho nimekikata vipande vidogo vidogo vya mraba kama mlivyoona, na nyanya na yenyewe moja kubwa. Tuna majani ya kotimiri au giligilani kiasi utakachopenda, kijiko kimoja cha chakula kitunguu saumu na tangawizi, kijiko kimoja cha chakula cha curry powder, vijiko viwili vya chakula vya mafuta, nimetumia olive oil, chumvi kiasi utakachopenda kama inavyohitajika, pilipili manga kiasi unachopenda kama inavyohitajika, maji ya limao kama kijiko kimoja cha chakula, pamoja na maharage kama nusu kilo. Kwa hiyo baada ya kuandaa viungo vyetu kama tulivyoona, nyanya ziko tayari, vitunguu viko tayari, majani ya giligilani yako tayari, ni muda wa kuanza kupika maharage yetu. Kwa kuanza kupika maharage, nitaanza kwa kuweka mafuta kwenye sufuria au kikaango, alafu niongeze vitunguu maji vile nilivyovikatakata, alafu niongeze paste ya kitunguu saumu na tangawizi.
Can you see me? Can you see? Huh? Huh? What is Mama doing? Cooking.
Kwa hiyo nikaange mpaka kitunguu maji kilainike na harufu ya ubichi iishe kwenye kitunguu saumu.
Unavyoona kitunguu kimeshalainika na kitunguu maji na tangawizi vimeiva, vimeonekana vina rangi ya brown kwa mbali. Nitaongeza nyanya, curry powder, chumvi pamoja na pilipili manga. Alafu nichanganye vizuri. Nitaongeza na maji kidogo kwa ajili ya kuivishia nyanya kwa sababu nyanya zilikuwa zina maji maji sana. Alafu nichanganye vizuri. Kisha nifunike niache ziive kwa kama kwa dakika 5 katika moto wa wastani mpaka nyanya ziive vizuri na zilainike vizuri. Ndio tuendelee kuweka viungo vilivyobakia. Kwa kama inavyoonekana nyanya zimeshaiva, zimelainika vizuri, ziko tayari. Kwa hiyo kinachofuata nitaweka maharage pamoja na tui la nazi, kisha nichanganye vizuri. Kumbuka tu nazi yangu niliyotumia ni ya kopo, sio nazi ya kukuna mwenyewe nyumbani, na tui lake ni zito sana. Hapo kama una uwezo ndio umetumia nazi ya nyumbani, unaweza kuongea na ukaongeza tui bubu na tui zito yote kwa pamoja, alafu uchanganye vizuri. Na kama unaona imezidi kuwa nzito, unaweza either ukaongeza maji kiasi au tui la nazi kiasi kabla hujafunika. Nitaongeza na maji kidogo kwa ajili ya haya maji yatakauka ikichemka, ili nibakishe na mchuzi mchuzi kidogo kwenye maharage. Lakini kama unapenda maharage makavu makavu, kuna wengine hawapendi sana michuzi, unaweza ukaacha bila kuongeza chochote. Kinachofuata nitafunika tena, alafu niache maharage yachemke kwa dakika chache, kama dakika 3, 4 mpaka 5 yanakuwa tayari. Kama tunavyoona tui la nazi limeshaiva na maharage yamebaki yana mchuzi mchuzi kiasi na hayajabondeka, bado yana mazima mazima. Kwa wanaopenda yabondeke unaweza kaacha yakaiva zaidi ya hapa. Wanaopenda mazima mazima mnaweza mkaishia hapo. Kwa hiyo mwishoni tutaongeza majani ya kotimili au giligilani pamoja na maji ya limao. Tumeshazima jiko tayari, ni kukoroga, mboga iko tayari. Kwa hiyo kama tunavyoona maharage yetu ndo kama hivi, yameiva vizuri, yamependeza vizuri, yananukia vizuri na kitu tofauti na tulichozoea kila siku. Na maharage kama haya ni kazi rahisi kupika, viungo ni vile vile ambavyo tunatumia kila siku jikoni kwetu, na mara moja moja sio mbaya kubadilisha ladha ya chakula. Maharage haya pia unaweza ukala na kitu chochote, ugali, wali, chapati na ndizi na kitu chochote unachofikiria wewe ambacho unaweza kula na maharage. Ni matamu na ladha yake ni tofauti. Unaweza ukajaribu, utakuja kutuambia mwenyewe. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaishia hapa. Tunasema asanteni sana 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 kwa support, asanteni kwa kusubscribe kwenye channel yetu, asanteni kwa kulike video zetu, asanteni mnaotufollow Instagram na Facebook na mnaofollow Mila Instagram vile tunasema asanteni sana. Na ambao hamjasubscribe kwenye channel yetu, karibuni sana msubscribe. Kuna recipe nyingi nyingi nyingine zaidi zinakuja. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula. Kwa leo, kwa hiyo tunasema asanteni, tunawatakia weekend njema, tutaonana tena Ijumaa ijayo. Bye bye.